Kwamba kilio chetu kwa Mahakama Kuu ni pale mashauri yanapokatiwa rufaa yakafika Mahakama Kuu, tukitegemea kwamba Mahakama Kuu sasa itaenda kumaliza mzizi wa fitna kuhusiana na mzozo ule. Lakini kinyume chake unakuta shauri lile linarejeshwa lianze upya. Sasa yawezekana kuanza kwake upya ni issue tu za technicalities, ambapo yengejimove mahakama kwenye kuangalia sasa merit, ili kusudi ikatoa sasa haki iko wapi kwa wadawa wale. Lakini unalisikiliza shauri pengine limetembea huko kwa idara ya mahakama ardhi au mahakama nyingine yote kwa muda mrefu. Hasa tuzungumzie mahakama ardhi, ambapo inaweza ikatembea shauri kwa takriban miaka kadhaa mpaka kuja kutolewa maamuzi, mpaka linakatiwa rufaa miaka karibu 7-8 imekatika kwa mfano, mpaka unakuja kulisikiliza, maana yake miaka mingi imekatika. Ukilirejesha sasa likaanze upya, au mashahidi wengi washakufa, unakuta sasa haki ya watu sasa hujui unaiweka katika position gani, kwa sababu siku nyingine hasa kwenye malalamiko ya ardhi, wadaawa ni wazee ambao umri ushaenda, maanake ushapita ule umri wa makisio kati ya 60 na 70. Lakini hata kama haujafikia huko, lakini tukifika hatua kama kuna uwezekano wa kuliamua shauri kwenye merit, basi tutawasaidia sana wadaawa kuliko kwenye kulirejesha shauri kwenye issue ya technicality. Hiyo ilikuwa ni changamoto moja ambayo mimi nisema nieleze. Lakini changamoto ya pili ambayo naiona kwa sasa ni uchache wa mahakimu hususan kwenye mahakama ya ardhi. Mpaka sasa sisi tuna hakimu mmoja tu, ambapo sasa hakimu huyu kuna mashauri ataamua ajitoe, kuna mashauri yeye mwenyewe ataona kabisa hili lina interest, itabidi nikae pembeni. Sasa katika msingi huo, maanake kwa vote vile sasa hawezi, haya mashauri sasa yatakaa kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu upo, nadhani utatupa alternative tunafanyaje katika hili, na kama ni mapendekezo basi ni afadhali tuongezewe hakimu ili akitoka huyu au akakae mwingine, au kama kutakuwa na uwezekano wa kuassign sasa RM aje achukue hiyo nafasi, basi itakuwa imesaidia vizuri kupunguza huu mlolongo wa mashauri kukaa pale mahakama ya ardhi. Kitu chengine ambacho napenda nikizungumze ni kwenye ishu ya madai kwenye mahakama za kawaida. Tunafahamu kwamba unapokuwa na kesi ya jinai na madai, maanake jinai inaanza mwanzo. Sasa unakuta sasa wenye madai na wao wanachelewa sasa kwenye kusikiliza madai yao. Sasa kwenye utaratibu wa kimahakama umejiwekea hii itakuwa ni mahakama itakuhusika na masuala pengine kesi za madawa ya kulevya kwa mfano, hii wacha tuiwekee kesi za udhalilishaji kwa mfano, ili kusudi kurahisisha kwenye jinai ziende vizuri. Hasa kwenye madai sasa nako tulipaswa sasa tuweke na mfumo. Aidha siku maalum hizo tutaweka madai ili kusudi sasa usiwe na huo mgongano wa mazingira. Amekuja wakili wa serikali ana kesi yake, maana itachukua pengine mpaka saa 7 ndio uje upate fursa sasa kusikiza madai yako, jambo ambalo sasa itakuwa ni gumu kweli kweli kwa upande wa kesi za madai, na hawa wadau watachoka katika misingi hiyo. Lakini sambamba na hilo niseme tu kwamba linawapotezea muda na wanafika sehemu wanakata tamaa. Kama itakuwa hii itashindikana kuweka siku maalum, basi at least tukienda kwenye time kwa kesi yako njoo saa 7 ili kusudi mambo mengine yaendelee, kwa sababu sisi tukiondoka ofisini tumefunga ofisi.
Ya madai huku nyuma tuliwahi kupata mwongozo wa Jaji Mkuu kwamba mashauri ya madai yanatakiwa at least ndani ya muda gani yawe yamesikilizwa na yameisha, na yale ya jinai hivyo hivyo, lakini utekelezaji wake umekuwa mgumu kiasi fulani. Sasa jambo hili ndio linakuja kutoa changamoto hivi, kesi inaenda mahakamani, imefunguliwa tayari, inachukua muda miaka miwili inasikilizwa. Shauri likimaliza pengine baada ya miaka miwili watu wanasubiria tena mwaka mmoja nzima wa proceeding. Siku nyingine inaweza ikazidi hapo. Baada ya hapo shauri hilo kama alivyo submit Wakili mwenzangu hapa, linaenda Mahakama Kuu, miaka 5 imeisha, ikifika kule judge pengine kakuta kitu cha msingi. Mie sometime mheshimiwa, tusipige kelele tu kwa nini mashauri yanarejeshwa, lakini kuna kitu cha msingi cha kurejesha linarudi sasa. Sasa endapo shauri lile lingesikilizwa kwenye reasonable time, watu wakawa supplied judgment proceeding na mambo yao wakafaili hiyo appeal mbele ya Mahakama Kuu, basi hiyo adhabu ya muda mrefu ingeepukika. Kwa mfano, shauri limesikilizwa ndani ya mwezi mmoja au miwili, watu wakapanda juu Mahakama Kuu, Mahakama Kuu nayo ikaona kwamba kuna haja ya kuisikiliza hiyo rufaa na kutoa maamuzi kwenye merit au kuirejesha, basi at least wale watu wanakuwa hawajaumia sana. Lakini mheshimiwa, ni kilio kweli, kuna shauri hivi karibuni tulimerudi miaka 13 pita, naambiwa rudi kasikilize upya. Ukiuliza wale mashahidi wako, naambiwa fulani kafa, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi. Kwa hiyo mheshimiwa, wewe kama supervisor wa mahakama, at least kuna haja sasa ya kukubaliana na mahakimu wako kwamba bana, shauri la madai vyovyote itakavyokuwa, kama watu wako serious, mtu si yuko serious kaleta shauri mahakamani, basi mheshimiwa lisikilizwe, aambiwe kabisa kama hata mawakili, kwa sababu na sisi mheshimiwa, tusiwaseme nyinyi tu, na sisi tuna matatizo. Unaenda mahakamani, ushapeleka shauri, njoo tusikilize kesi, leo uko Tanga, kesho sijui uko wapi, kesho hivi. Hakimu anaona hapana, bora tu tughairishe. Linaghairishwa, mwaka umepita, miaka miwili imepita, hata siku unapatikana wakili unakwenda kusikiliza shauri, naenda Mahakama Kuu linaonekana na makoseo, linarudi. Wanaoumia mheshimiwa sio sisi, by the way, wanaoumia ni wale raia.